Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Matthews David Sikazwe, natokea Mpulungu, Zambia.
Unatoka Zambia?
Zambia mtume.
Ndio, karibu.
Mtume, kwa muda wa miaka 5 nimesumbuliwa sana. Mimi ni mfanyabiashara.
Ndio.
Lakini kwa muda wa miaka 5 sikuweza kumiliki hela yangu mimi kama mimi.
Ndio.
Na maana hiyo nilikuwa ni mpaka nikope ndio nitengeneze biashara zangu.
Aha.
Sasa nikaona hii hali mpaka lini? Niwe nasumbuliwa na madeni.
Ndio.
Kuna kipindi pale nilifikia nikaacha familia yangu kwa miezi 3.
Ukakimbia?
Nikakimbia.
Ndio.
Kongamano la Mbeya pale Mbalizi.
Ulikuja?
Hapana, kuna ndugu yangu tuko nao hapa.
Yuko wapi?
Alikuja, yuko hapa.
Mwambie njoo.
Kaka yangu James David, nakuomba uje mbele. Kwa hiyo kaka yangu baada ya kufika katika kuja kongamano aliniletea mafuta ya upako na maji ya upako.
Ndio. Ndio.
Nikaanza kutumia. Mtume, yani namshukuru Mungu mpaka sasa hivi ninavyoongea.
Ndio.
Natembeza biashara zangu vizuri na sina deni hata 10 hapa.
Umemaliza madeni yote.
Sina deni hata 10.
Pokea na wewe uponyaji kiuchumi. Unajua kuna watu mko hapa unatamani kumaliza madeni lakini hayaishi, ndio yanaongezeka.
There are people you are here, you want to finish your debts.
Hujui watu wamekufanyia nini.
You don't know what people have done to you.
Leo kila walichokufanyia kinaharibiwa.
But what they need to do shall be destroyed.
Utamaliza madeni kirahisi kabisa.
You shall finish your debts easily.
Alikuletea mafuta mwaka jana, ndio tulikuwa Mbeya, eh? Mwaka juzi ulichukua mafuta
Mwaka juzi kwenye kongamano la ukombozi wa ardhi Mbalizi nilihudhuria pale, nikaja pale nikachukua mafuta na maji.
Mbalizi, ukaja.
Kwanza hao walikuwa hawaamini kabisa, ndugu zangu, walikuwa hawaamini madhabahu hii.
Walikuwa haamini hao. Ana madeni lakini haamini.
Mtume vile vile mimi mwenyewe nilikuwa nadaiwa kama milioni 10.
Wewe
Lakini baada ya ule ukombozi wa ardhi Mbalizi, nilivyotoka pale na mafuta na maji na ardhi yangu ikakombolewa. Yaani ile deni walinisamehe kabisa.
Wakakusamehe tu kirahisi.
Wakanisamehe kabisa yeye.
Pigia Yesu makofi. Leo unapona kiuchumi.
Today you shall be healed financially.
Sasa hawa walikuwa waamini, hawa walikuwa waamini.
Walikuwa waamini kabisa hawa. Kwanza huyu ndio alikuwa amini kabisa.
Huyu jamaa
Huyu hapa huyu. Yaani mimi nilivyotoka safari ya kutoka Mpulungu Zambia kuja Mbalizi, yaani walikuwa wananicheka hata kunicheka kwamba huyu naye huyu wanaharibu muda wake huyu.
wanakucheka, unaharibu muda wako, na saa hiyo yeye ana madeni.
Na sasa yeye ana madeni.
Na kuna watu wamekuja hapa wanafikiri unaharibu muda wako.
There are people come here that think you are wasting.
Baada ya kutoka hapa watajua wao ndio wameharibu muda, lakini wewe hujapoteza muda.
After here, you are not wasting time.
Sema sijapoteza muda kuja hapa.
I am not wasting time to come here.
Sasa walikuwa wanakataa, wanabisha kwa sababu walikuwa hajui. Ulikuwa hujui. Brother, ukampelekea mafuta akachukua.
Nikampelekea mafuta na maji akachukua yeye.
Bahati nzuri akachukua mafuta, akubisha.
Akachukua yeye, akubisha akatumia.
Haya. Alipoyatumia
Alivyoyatumia ndio matokeo haya sasa.
hana madeni tena.
Hana madeni.
Brother, umefurahi?
Nimefurahi sana mtume.
Anasema ulikuwa hata wakati wewe anakuja ulikuwa unasema unapoteza muda.
Yaani masuala ya uchumi ndio hivyo. Nilikuwa naona utafikiri labda nitamaliza hela yote kwa sababu ya ile safari ya kuja kufuatilia huku mkongamano.
Alikwambia uje ukakataa.
Niligoma.
Tuje naye Mbalizi, tulikuwa tuje naye tumepanga safari kabisa.
Ilikuwa mje naye.
Ilivyofika siku ya safari yeye kagairi. Akasema mimi akaenda akasema anapoteza nauli mara hela atapoteza nini.
Akaona anapoteza hela. Sasa nani alipotea kati ya wewe na yeye? Haujapoteza muda kuja hapa na haujapoteza hela yako yoyote.
You have not lost time to come here. You have not lost your money to come here.
Chochote unachofanya hapa hakuna kitakachopotea.
Whatever you are doing here, nothing you are losing.
Utafanikiwa tu.
You shall prosper.
Ya. Waambie watu wawili hujapoteza muda.
Tell two people you are not losing time.
Sasa brother akatumia mafuta baada ya kuona miujiza hiyo. Leo wakati nimekuja hapa Tunduma umesema tu tunapoteza hela kuja hapa.
Hapana mtume. Yaani kwa sasa hivi ninavyokufuatilia huwezi amini.
Unafuatilia?
Yaani katika watu wanaokufuatilia niweke hata namba 1 kabisa yani.
Hata huyu umemzidi sasa.
Huyu amebaki nyuma.
Haya. Okay. Sasa ushuhuda huo, madeni hakuna tena.
Yaani kwa sasa hivi sidaiwi hata 10 na biashara yangu iko hivi.
Iko hivi.
Hivi.
Ukitoka hapa biashara yako itakuwa hivi.
After here, your business will shine.
Yes. Huyu ni mke wako.
Ndio, huyu ni mke wangu na huyu ni mtoto wangu wa pili.
Na huyu umefurahi?
Nimefurahi sana Mtume.
Nani amewaponya?
Yesu.
Amen. God is good. Shangazi huyu. Shangazi umefurahi?
Mi nashukuru sana mtume wewe Boniface Mwamposa.
Ndio.
Kweli Mungu alikuandaa bado mtumbo liliyobarikiwa la mama yako.
Hallelujah. Aha. Ndio.
Yaani watoto wangu hawa, huyu ndio alimjua Mungu wako mapema.
Hawa. Ndio.
Kwa ajili ya kumloga mkono ukataka kuoza kwa ajili ya biashara.
Walimloga mkono.
Huyu huku.
Brother, hujasema hilo. Mkono ulikuwaje huu?
Nilikuwa nasumbuliwa na mkono pamoja na mguu.
Ukataka kuoza kwa ajili ya biashara.
Ukatoka yani kwa ajili ya biashara.
Baada ya maombi
Basi huyu mtoto akaja, shangazi nifanyeje hapa? Nikasema we mtafute Mungu ndiye anakuponya. Kumbe Mungu akampa kahela akakufuata tayari wote. Hata mimi hapa nimeshangaa, nimekimbia na mgongo haumi.
haumi tena.
Badala ya kutuweka pamoja na kumwamini kama Mungu wako ni mkubwa sana mzee Mwamposa. Yaani hapo usione tunakaa kwenye skrini na watoto wangu yaani tunachukua maji na mafuta, nimepona miguu sana, vinaniuma sana, mgongo unaniumiza sana.
Mnakaa kwenye skrini. Ulikuwa unaumwa. Sasa hivi ulikuwa unatembeaje?
Sasa hivi nimepona.
Ulikuwa unatembeaje wakati unaumwa?
Kwa kweli kinauma sana mpaka nafanya hivi hivi.
Ulikuwa unatembeaje? Hivyo. Ndio shangazi alikuwa anatembea hivyo.
Alikuwa anatembea hivyo. Alikuwa wakati mwingine atembei kabisa.
Sasa hivi twende twende twende.
Sasa hivi anatembea vizuri. Kwanza hata baada ya kufuatilia operation komboa familia ya usiku.
Haleluya! Nani mtenda miujiza? Yesu amekuja kurejesha afya yako.
Jesus has come to restore your health, has come to save your family.
Amekuja kukomboa familia yako. Okay, umefurahi shangazi?
Nimefurahi sana, nimeamua Mungu wangu wa Mwamposa ataponya mjukuu wangu ameteswa miaka 20 na kifafa. Nimeamua kumuleta hapa.
Naye atapona.
Kuna waganga na waganguzi wamechoka, wamesali wamechoka, lakini nimefika hapa, roho ya Mungu inaniambia Mungu wa Mwamposa atapona.
Amen. Atapona kabla hamjatoka hapa.
Amen.
Sasa brother, ulikuwa unashindwa mkono ulikuwaje?
Mkono ulikuwa unauma kabisa yani. Kwa hata kunyanyua hivi nashindwa na mguu.
Sasa hivi
Sasa hivi nipo vizuri, hata kiuchumi sasa hivi nipo vizuri. Yaani dukani kwangu pale. Yaani nauza kweli, wakati mwingine wakiniandalia chakula nashindwa kula chakula.
mpaka chakula shinda kula.
Wateja wengi mno yani.
Nataka ukazidiwe na wateja kwenye biashara zako.
May you be overwhelmed by customers.
Wangapi wanasema nitazidiwa na wateja?
Be overwhelmed by customers.
Yaani hilo ndio litakuwa tatizo lako, kuzidiwa na wateja, sio kukosa wateja.
And that will be your problem. To be overwhelmed, not to lack customers.
Yesu alipokutana na Petro siku ya kwanza, amemkuta amekosa samaki usiku kucha, kampuni yake imekosa samaki, anaifunga kampuni.
When Jesus met Peter, the first day, and he had no fish the whole night. And Jesus said, by my word I teach you, the issue will change.
Yesu akasema, kwa neno langu ninalokufundisha historia itabadilika. Tweka nyavu kilindini.
Throw the net in the deep.
Akasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
And he said, we have worked the whole night.
Akasema lakini kwa neno lako nitazishusha.
Said, by your word I control.
Aliposhusha nyavu, nyavu zikaanza kukatika, zimezidiwa na samaki, zimezidiwa na mafanikio, na mashua ikazidiwa na samaki.
They took the net. They began to cut. Overwhelmed by fish, overwhelmed by prosperity. And the boat was sinking.
Na tangazo, unapotoka hapa utazidiwa na mafanikio.
I declare, may you be overwhelmed by prosperity.
Mmefurahi? Nataka
Yaani mtume, kwa raha yenye tunayo, tuchingia kumaombi kwenye skrini, unakuta tunacheza kama tunataka kuruka twende peponi, kwa kwamba Mungu aliyo, yaani kwenye TV tuna kikundi tunacheza sana, maana hata mandazi hayakai kwa watoto wangu, wananilisha, wananilinda kupitia uaminifu wa kwamba Yesu ametukomboa mkono.
kwenye TV wanafurahi.
Nimefurahi sana.
Amen.
Hata mimi hela
Hata wewe
na mimi wameshanichezea vitu.
unataka nawe ufunguliwe kiuchumi.
Mimi napenda sana.
Leo unafunguliwa.
Muda wangu wa pili, baada ya kuona biashara zangu zimefunguka, nikaweka lengo kwamba baada ya mwaka mmoja nipate chombo cha kunisaidia kazi. Lengo ya mwaka mmoja, lakini ndani ya mwezi mmoja nimepata chombo cha kufanya kazi, cha kunifanyia kazi cha usafiri ndani ya mwezi mmoja.
Chombo cha usafiri ulipanga kama ndani ya mwaka mmoja, haikufika mwaka, mwezi tu mmoja umepokea.
Niliweka lengo la mwaka mmoja, haikufika mwaka, mwezi mmoja
Brother, chombo tayari,
chombo tayari. Hivi ninavyoongea nimepaki nyumbani, ipo imetulia.
umepaki nyumbani. Pigia Yesu makofi. Inueni mikono juu niwabariki. Mtoto umefunguliwa pia.
Pokea baraka. Giza halina nafasi juu yako tena. Umefunguliwa, nuru yako ikang'aa kiuchumi. Maisha yako yamefunguliwa. Nenda mkafanikiwe. Umeponywa. Amen. Pigia Yesu makofi kwa ajili yao.